마중이고 누구?
Hatimaye ni katika episode ya tatu. Wakati huo sasa jeshi la wapigania uhuru tayari walikwisha pata habari kwamba Wajapani wanaelekea katika kijiji ambacho kinaitwa Ansan.
야!
Sasa nao walikuwa wakijipanga kuelekea huko kwa ajili ya kwenda kuikomboa kijiji hicho.
장군님인데
Wakati wa mabishano yalikuwepo kati ya kijana mdogo ambaye alikuwa ni kiongozi sambamba na brother huyu ambaye yeye sasa alikuwa amebobea katika hivi vita.
세력 소문이 아주 그냥 아리랑 아라리오로구나.
Unajua muungano wa timu hii ni mzuri kama vile ulivyosema hapo awali brother.
내 지금
Sasa lazima uweze kutulia.
맞아 새끼.
Lakini cha muhimu, hebu sikiliza. Huyu jamaa anamuitaga horse, yani farasi mwizi.
뾰족한 거 냅두라 좀.
Anasema jamaa amekwisha badilika sana, ndio tatizo. Lakini tusonge mbele sasa.
긁어놓고
Angalia wewe, kila mara tu umekuwa ni muongeaji muongeaji.
언제
Sasa wanasonga mbele. Nasema vyovyote vile, lakini sitaweza kujisikia salama nitapoona upepo ukiendelea kuvuma huko Korea Kaskazini kwenye mahali ya hatari.
백두산인데
Nadhani nikiweza kuvuka katika boda na tukiwa tumesimama katika mlima, nimepakumbuka sana nyumbani. Ni kweli kabisa nitakuwa ni kama nahatarisha mambo.
피었을 텐데
Nakumbuka jinsi ya kuweza kula viazi.
외놈들한테 땅 다 뺏기고 몸
Hawa Wajapani ni washetani kabisa, waliweza kusababisha maumivu dhidi ya wazazi wetu. Na inaeleweka kabisa ni kwamba ni watu wenye uwezo.
두 배가 넘어가는데
Lakini inasemekana kwamba ulisema kwamba utakuja kuweza kutusaidia. Na hili likiwa ni kama zoezi, jamaa anasema nikishamaliza.
후회.
Usije ukaja ukajuta dhidi ya hili.
그런 넌 왜 이번 임무
Vipi kuhusu wewe? Ina maana umejitolea katika mission hii?
장아야!
Wakati wanasikia ni kwenye mto.
장아야!
Wanaita the mission to the victory ama the role to the victory.
잊지 말고
Anaambia usije ukasahau. Kila mara unakumbuka maneno ambayo mama aliweza kuyasema. Umenielewa mdogo wangu? Jaribu kuwa mtu mwema kila wakati na kila saa. Kuna kitu ambacho alikitoa.
갈 때 네 색시 주라고.
Anasema hichi ndio kitu cha pekee cha kishujaa tulichoweza kuachiwa. Hichi nadhani kwa baadaye utampatia mkeo ikiwa ni kama pete.
네가 잘 간직해.
Jaribu kuweza kuichukua ikiwa ni thamani ya pekee sana ambayo imeweza kuachwa, ikiwa ni moja kati ya kumbukumbu zilizo bora.
나한테는 누나가 엄마야.
Anasema kuanzia sasa wewe ni mama yangu, sio dada. Na kwa baadaye utakapopata mke basi wewe ndio utakapoweza kumpatia sasa kwanza na kupatia wewe.
누나 손으로
Ghafla na bomu liliweza kurushwa kabisa dada yake pembeni.
오, 이장아.
Wewe lichanga. Panya mkubwa wewe.
야야야야! 야!
Angalia ulivyokuwa na namna mbaya namna hiyo.
어떻게라 그랬니? 어?
Nimerusha kabomu haka kwa ajili tu.
라 그래?
Haijalishi ni nini lakini ndugu yangu.
야, 이 새끼야.
Kweli wewe ni kijana mbaya sana.
사람 살려면 그 사람 평생
Hivyo nadhani kwamba unaweza ukaruka katika maisha haya.
뭐 지옥에서 사는구나.
Leo una survive lakini kama ukijua kwamba ni kijana mbaya.
맹심하라.
Kaa ukikumbuka wewe mtoto.
누구래?
Na wewe nani?
누이?
Dadako.
훈련들 알아! 야야야!
Sinawauliza.
딱으로! 됐어!
Wewe endelee na mazoezi. Akati anawaamrisha watu endelee na mazoezi alimuuliza.
당분간 딱
Nifuate mimi.
동생이니까 성이라고 부르고.
Sasa wewe utakuwepo ni mdogo wangu, niite mimi kaka. Sijui kama umenielewa. Nifuate sasa. Tuungane pamoja. Jalali kamata bonge jiwe sasa. Piga bonge juu ya kichwa kiongozi mpaka chini. Wewe mtoto, sukumia nyingine. Jalali anakumbuka wapi alipotoka ni mbali zaidi.
아, 새끼래.
Sema huyu panya huyu.
분명히 뭔 꿍꿍이가 있디 저거.
Yaani kuanzia mdogo alinisumbuaga eti.
아야,
Kwenye ule mto.
똑같디?
Ulikuwa na dada yako yule mzuri, unakumbuka wewe?
이래 한눈에 반했어.
Sasa unakumbuka mara ya kwanza nilipokuweza kuruhusu je upendo. Kama
재밌네? 어?
sasa ukawa ni kama varangati, unajua wanaelewana utani wa hapa na pale.
가자.
지가 쳐놓고는
Sio ukaleta utani katika hili. Wanasonga mbele, hao ni wapigania uhuru, watu waliojitoa kwa ajili ya nchi yao na uchungu mzito walionao katika mioyo. Sasa.
Safari inasonga mbele na wanapoelekea ni katika mto wa maajabu. Walivuka milima mbalimbali kama ramani ilivyokuwa ikionyesha.
이장하 분대장이 두만강을 상촌까지 유인하기 시작.
Wanasema Kapteni Linchanga na Feng Wong walikisogea katika kijiji kwa sasa.
능 후원에서
Nadhani majibu yalikuwa ni mazuri kuelekea katika mto karibia kuelekea kule katika Asan.
추격 살피다
Usiku wa leo lazima tuweze kuwakimbiza hawa kwa kuweza kuwafukuza, na kesho watakapoweza kupita karibu katika huko katika Korea katika mto huu, lazima tuweze kukimbizia kuwapeleka kule Fengwangtung.
상촌까지
추격대 아새끼들
Na kumbuka, lazima tutahitaji namba zaidi kwa ajili ya kuendelea kuwafukuza, tutahitaji watu zaidi.
작전이 쉽지 않겠지.
Inaonekana kama huyu plan haitakuwa nzuri, kwa sababu makomredi wa Hongzong lazima watakuja kwa ajili ya kuweza kutusaidia tena.
되지 않겠어?
General,
테러를 열어놓을 거요.
lazima tuweze kutafuta njia pia ya kuweza kutoroka pindi tutakapoweza kuzidiwa. Feng Wong, huyo anamuita Feng Wong Ho. Feng Wong Ho. Huyo jamani hatari, ndo bwana mipango, ndo general. Sasa wanaume wamesonga kikosi cha Japani. Kumbuka kimefika mpaka maeneo haya, wakiwa wanazidi kusonga mbele kuelekea katika eneo ambalo linaitwa Asan. Walikuta Japani kadhaa waliweza kupoteza maisha katika kijiji hichi.
아라시치 部隊は
Inaonekana kabisa kuna kitu fulani kinaendelea pale Luteni. Jaribu kuleta hao wafungwa hapa. Leta hao wafungwa kwa karibu wase.
高安山の村に行く近道。
Hebu niambie
권산 마을으로 가는 지름.
njia ya kufika kule Anvil Village. Jamaa alionyesha njia ya kuweza kufika An Village na alionyesha katika milima. Fengwangdong Asan uko kusini kabisa. Anasema baada ya huko utafika kusini. Wakati huo upande wa pili hao walikuwa wakisonga. Wazee wa kazi.
아즈바이.
Mjomba.
계시오.
Karibu nani?
인기야. 아즈바이.
Mjomba. Asa walikuja kumpokea. Hasini, mfanya kazi ngumu sana, karibu sana, karibu sana.
오셨습니까? 고생하셨습니다.
Anasema najua kabisa umechoka. Basi bwana huyu alifika.
모아온 독립자금
Nimesikia kwamba wapigania uhuru wanahitaji sana kuweza kupata changizo.
여주라고
Makomredi kama Hu Zongzing kule Manchuria.
직접 안 보이네요.
Sijui kama unakumbuka kitu kama hicho. Anasema leo lazima, lakini tumekwisha chelewa.
그 마족놈들 말입니까?
Inasadikia kwamba pia kulikuwa kuna wizi.
언제부터
Na hilo ndio jambo ambalo linatuvunja moyo.
어허.
Unajua kupoteza ni aibu sana.
먹었어도
Kumbuka tumezaliwa katika mustakabali ulio bora.
좋은 실력자들이요. 배우고
Sasa lazima tuweze kuangalia zaidi maarifa zaidi ya kuweza kuclear jambo hili katika masuala ya kiuchumi.
질이나 하는 마당에.
Unaona mambo hayo.
누구요?
Huyu nani? Baada ya kuweza kuzima taa sasa waliweza kusonga mbele kwa mujarabu fulani.
왔어?
Hakuna mtu yote ameweza kufika katika eneo hili. Babu yeye ndiyo mtaalamu, anajua mazingira haya vizuri. Na yeye ndiye anayejua ramani ya kuweza kukutanisha watu. Mara ghafla pigwa chuma namna hiyo. Yes sir. Woo! Hapo sasa anko ameitwa namna hiyo. Lazima wapigania uhuru hao, angalieni. Sasa nimewaleta kwenye kijiji. Chuma inalia. Woohoo! Hapo sasa Wajapani wamevamia katika ngome hii na wanataka kuweza kuchukua kile ambacho kiliweza kuletwa kutoka mbali, ikiwa ni moja kati ya changizo kwa ajili ya wana wapigania uhuru. Sasa baba la baba ametimba hapa, anasema haraka. Chuma inalia namna hiyo mzee. Uho! Jomba Asmani wanakuambia hapo chacha.
돌아보지 말고 뛰세요.
Anasema zunguka kwa mbele. Sasa wanaume walisonga mbele, wako wawili tu, mtu mbili tu. Wakati huo mzee Kagasuka yuko hapa Mjapani mwenye hasira. Huku akipiga mluzi utafikiri anachunga ng'ombe. Mara ghafla chuma inalia. Sei, kuna sniper kwa mbali. Sei, mcharanga namna hiyo. Kwani anafaa huyo bwana? Wakati wao wanasonga mbele, wanasema haraka kimbia. Bwana huyu ambaye aliweza kubeba mzigo akitokea huko Manchuria ni muhimu zaidi, na kwa sababu ana fungu kubwa kwa ajili ya wapigania uhuru. Sasa kulikuwa kuna utulivu, ni majira usiku.
Wamefanya ambush moja nzito sana. Na ambush ni kwamba kuweza kuzuia mpango wa kikosi maalum cha wapigania uhuru kuweza kupata msaada. Luten, hiyo nini? Anasema lazima tuweze kuondoka hapa. Tuondoke kabla hapajapambazuka. Giza likiwa hivi hivi ili wewe ngumu kuweza kutupata, wapate ugumu kuweza kutupata. Kwa hiyo tuweze kuondoka, tusiache alama yote majira usiku namna hii. Haya, tutamae mbele. Ikiwa imetoka ni amri kutoka kwa kamanda mkuu. Wakati wao wako huku wanaona kuna saini, lakini hao waliweza kutulizwa na wakali wa mambo, waliwatuliza kwenye kona namna hiyo, ina maana waliwaokoa kiaina. Basi walipiga saini moja hewani kumaanisha kwamba mzigo umeisha huo. Kwa taarifa wa Japani wenzao, mjomba,
우리 누나는
dadangu amefanya hivyo, dada ndiye aliweza kufanya hivyo. Basi walitoa vitu vya thamani kweli kweli, vitu ambavyo vilikuwa ni bora zaidi. Nini hiyo?
작년 3월 1일 만세 옥에 갇혔던 사람들이다.
Anasema mwezi wa 3 mwaka ulioweza kupita, kuna kijana ambaye alikuwepo gerezani.
이
Nilipokuwa gerezani, anasema yule mtoto wa kahaba yule
그 불태워서
ase aliwachoma pamoja.
모셔왔다.
Na haya ni majivu ambayo niliweza kuyaomba.
너희도 있다.
Hata hivyo pia najua kabisa utakuwa na dada yako katika ile ase. Jamani, wanapewa taarifa dada yake aliweza kufa na haya ndio majivu yake.
화재 같이 만세 부르고 옥에 갇혔다가
Anasema ilikuwa ni muda mrefu sasa nilitamani kuweza kuishi pamoja naye, lakini mwishowe hivi ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuweza kupoteza maisha, alinipatia hichi hapa akiwa hai.
동생 장가갈 때
Alinipa hii, akaniambia hii hapa ni kwa ajili ya ndoa.
몸이 다 타도록 끝까지 손에
Mwili wake ulichomwa kwa moto. Ina maana dada yake mwamba mwili uliteketezwa kwa moto na Wajapani, na walimchoma kigaidi mno, bila hiana, bila wasiwasi. Wajapani ni watu wakatili kuliko watu wengine duniani. Mwanaume kwa namna ile ilimuumiza. Alivuta taswira moja ya hatari. Hasira ilipanda mpaka nyuzi joto 36 kasoro 3. Ha. Wakati huo babako yuko hapa sena na hasira.
あの目の根に隠れている。
Mulisema kwamba watajificha katika ule mto, katika ule mlima. Hebu tusubiri kachiliwe hizo flammable mzee.
でも隠れているのか。
Najua hii hapa itawachimbua kule walipoweza kujificha, kwa sababu naamini kabisa kuna njia siri tutakao kupo nao. Kapteni Yasuka
まさかこれが大日本帝国軍か。
anasema wewe huwezi kuwepo mwanajeshi wa utawala au huwezi kuwepo mwanajeshi wa kikosi kikubwa cha mfalme.
物だけではまでしてきたのか。
Wewe utakuwa ni mtu wa kawaida tu, huwezi kukimbia katika vita wewe.
ものを知らんのか。
Hauna thamani yoyote, hakuna cha kujivunia katika hili.
言い訳のようですが。
Anasema hakika mimi sio kwamba nimeshindwa kuwaongoza.
では
Tulipigwa tu ambush ya maana. Anasema hapana, hiyo ni vita, lazima uwepo uweze kujua kwamba jinsi gani unaweza kujilinda katika vita wewe.
の戦略を分析するのか。
Huna experience yoyote katika masuala ya mapambano.
これから
Kutokana na hivyo sasa,
たかが自分。
kuanzia kesho nitakuingiza katika jeshi langu mimi kuwepo nyuma. Haraka nyanyuka! Aswali shukuru. Jamaa amepewa tu hiyo ni msamaha kuungana na mtaalamu. Lakini mwamba alikuwa anasoma ramani kwa mbali huku akiwaangalia Wajapani jinsi wakiwatesa wa Korea se. Alivalisha namna hiyo ikiwa ni adhabu moja nzito.
私を教えたやつは
Kutokana na kwamba wapigania uhuru wamejificha, sasa wewe unaweza ukawa uko hai.
どこだ。
Sasa ni wapi walipoweza kujificha tuambie.
指をさせ。
Kama utahitaji kuweza kuishi, tuoneshe ni wapi ulipo. Mwanaume anauliziwa namna hiyo wakati flammable zinaruka hewani, wakati upande wa pili akiangalia kuna Wakorea wamefunikwa namna nyuso zao. Ina maana kinachotabiriwa ni kifo dhidi yao. Mwanaume alionyesha hizo flammable bose ili aweze tu kuweza kuishi, alionyesha hizo hapo bablai. Hello, ikiwa ni katika episodi ya 3 hii hapa, moto unazidi kuyeja, unazidi kuendelea kupambira moto. Twende sambamba katika episodi ya 4, mashine ikizidi kuendelea kusonga mbele, wanaita The Road to the Victory ama The Mission to the Victory na The King Kong mitamboni.